Shukuru Mungu sana awali ya yote kwa kupata nafasi mchana wa leo kusimama mbele zako, lakini pia napenda nishukuru uongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana baba mchungaji kwa kunipa nafasi. Sio rahisi, ninatambua kama alivyoeleza mwenyewe, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga mahali hapa. Ninaitwa Godfrey Thomas Sebyuma, ninatoka chuo chetu cha Biblia cha Kati CBC pale Miyuji. Mimi ni mmoja wa watendakazi pale, walimu. Kwa neema ya Bwana niko pale, tunaendelea kumtumikia Mungu katika huduma hiyo ya kuandaa na kuwanoa wachungaji ambao wanakwenda katika kona mbalimbali za Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania, na hasa katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Katika waraka ule wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Waraka wa tatu wa Yohana tutasoma mstari, sura iko moja Yohana, waraka wa tatu wa Yohana ni sura moja tu na mistari 15. Kwa hiyo tutakwenda kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, Mungu mzuri, Baba yetu, tunakushukuru sana sana kwa ajili ya wakati huu mzuri. Watoto wako, kusanyiko hili, tumekuwepo nyumbani mwako toka asubuhi mpaka wakati huu. Asante kwa ajili ya yote ambayo Bwana tumefanya kwako. Na saa hii, e Mungu, ni saa ambayo nimeyasoma maneno yako, nami ninakwenda e Bwana kuyasema sawasawa na mapenzi yako. Ndiyo maana ninahitaji msaada wako Roho Mtakatifu. Ninaamini kwamba umekwisha kunipaka mafuta kwa ajili ya kulinena neno hili katika kundi hili watakatifu wako Bwana. Karibu sasa ukatamalaki, ukigusa maisha ya watu hawa kupitia neno lako, ukaponye kupitia neno lako, ukabariki na kupitia neno lako hili, e Mungu, ukaende kuinua wale waliokata tamaa. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhahiri kwamba unafahamu Injili ya Yohana. Ni dhahiri kwamba unafahamu nyaraka hizi, waraka wa kwanza, wa pili na watatu wa Yohana, lakini pia unafahamu Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vyote hivi inaaminika kwamba vimeandikwa na Yohana ambaye alikuwa ni mmoja wao wa mitume 12 wa mwanzo kabisa, mitume wa Yesu. Bwana KUTENDA KWA UAMINIFU. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nilivyosema, kuna uhusiano mkubwa sana ili kuweza kuelewa somo hili. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nitatumia dakika chache sana. Yohana wa kwanza tunaona kwamba Yohana anaandika, haionyeshi mwandikiwa ni nani au mlengwa ni nani, lakini inaaminika ya kwamba ni kwa makanisa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Anawaandikia makanisa mbalimbali ambayo yalikuwa katika Asia ndogo, na mada kubwa hasa anazungumza juu ya habari za mafundisho ya uongo. Lakini ukija kwenye waraka wa pili pia Utaona Yohana anamwandikia mama mteule pamoja na watoto wake, na katika waraka huu anawashukuru kwa sababu wameendelea kusimamia kweli ya neno la Mungu na wameendelea kujitofautisha na mafundisho ya uongo yaliyokuwa yakisambaa katika makanisa ya Asia Ndogo. Lakini pia tunapokuja katika waraka huu wa tatu, tunaona sasa maalum waraka huu unaandikwa kwa Gayo. Unaweza ukajiuliza huyu Gayo ni nani mpaka Yohana anamwandikia waraka huu wa tatu. Gayo kwa kifupi ni mwamini, alikuwa ni mwamini mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini mwaminifu katika moja ya makanisa yaliyokuwa katika Asia Ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini tu kama wewe ambaye ameonyesha uaminifu katika makanisa haya, katika kuifanya kazi ya Mungu na kuenenda kwa haki mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ungependa kujua kichwa cha somo hili, aidha unaandika, unaweza ukaandika ukasema mwamini anayegusa moyo wa Mungu. Mwamini anayegusa moyo wa Mungu. Ninaamini sana sana, mimi ni muumini wa kwamba baraka za Mungu hazibadiliki. Hata leo bado anatuwazia yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya huyu mtu Gayo kuwa ameugusa moyo wa Mungu na kumfurahisha mtumishi wa Mungu Yohana, tunaona Yohana jinsi ambavyo anamwaga sifa nyingi sana kwa ajili ya Gayo, kwa ajili ya mienendo yake, kwa ajili ya jinsi ambavyo ameshika kweli na anatembea nayo kweli ndani ya maisha yake. Bwana, ambalo natamani tulizungumze pamoja ni Mungu anapenda kuona Wakristo waliofanikiwa. Mungu wetu anapenda kuona Wakristo ambao wamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika mstari ule wa pili katika waraka ule, mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni imani yangu kwamba ndani ya roho yako umefanikiwa, na ni imani yangu kwamba hata katika mambo yote umefanikiwa. Lakini natamani tumuombe Mungu ili ufanikiwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumefanikiwa kila mmoja kwa sehemu yake. Inawezekana ni katika uchumi, inawezekana ni katika kiroho chako, inawezekana ni pale kazini unapofanya kazi umefanikiwa, lakini bado tunahitaji mafanikio zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lakini pia alikuwa anavitumia vitu vyake sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini bado Yohana anamuombea mafanikio katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani nikuombee mchana wa leo ukafanikiwe katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanikiwe katika biashara yako, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanikiwe katika masomo yako, wale walioko shuleni ninawaombea mkafanikiwe katika masomo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuwaombea ili mkafanikiwe kuwa na makazi bora. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na makazi bora watu wa ACC. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niwaombee ili mfanikiwe hata katika chakula mnachokula, hata katika mavazi yaliyo bora mnayovaa, hata katika familia nzuri zinazompa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Bwana, ni kawaida ya Mungu wetu kutaka kuwaona Wakristo waamini ambao wamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema, na yeye kwa sababu ni baba yetu na ni Mungu wetu, na yeye ndiye anayemiliki vyote, fedha na dhahabu, kila kitu ni mali yake. Anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo tunatamani na hivyo vitu tuwe navyo kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu wetu anataka tuwe navyo kupitia njia zilizo halali, sio kwa gharama ya kumwacha Yesu, sio kwa gharama ya kutenda dhambi, lakini kutoka katika jasho la miili yetu na nguvu zetu na akili zetu, Mungu anapenda tuweze kuvipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mpo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimekaa hapa nikaona binti yangu pale mmoja amevaa nguo imeandikwa huku mabegani imeandikwa the bloom of youth never say never. Bloom of youth never say never. Vijana wanazo nguvu zote, ni kwamba ufagio wa kijana hausemi hapa siwezi kupita. Utapita kila mahali, utazisaka pesa mpaka zipatikane kwa namna yoyote, ili mradi iwe ni namna halali. Ninarudia, iwe ni namna halali mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeanza kukwambia, nimekuja ili nikuombee, tushirikiane maombi haya ili Mungu atufanikishe katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu tuliookoka tusio watu wa kuangalia upande mmoja wa kiroho tu, bado tunahitaji uchumi. Ukiangalia mambo ambayo kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God yanafanyika leo, ni mambo makubwa sana ambayo pasipo mikakati ya makusudi, pasipo fedha hatuwezi kuyafanya. Je, ni wenyeji wa Dodoma, ukifika pale makao makuu, angalia jinsi majumba yanavyoinuka ya ajabu, majumba yanayopanda hewani mpaka unajiuliza. Watu wengine na taarifa kwamba wanatuita Freemason. Hao Freemason hao. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo yanavyokwenda, miradi mikubwa mikubwa ambayo walizoea kuiona kule kwenye dini, wanaona sasa mambo yanaeleweka. Au kilimo, chochote unachofanya unafahamu. Hebu waza zaidi hata namna ya kufungua mradi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ulionao ukautendee haki, ukafanye kazi kwa bidii na kwa usmart, ufanye kazi zako kwa uangalifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio lazima uwe na mtaji wa mamilioni ya fedha. Anza na hicho kidogo ulicho nacho, ili Bwana akikuze, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maongezeko. Bwana kutoka kwa Timotheo akawaandikia, anasema jamani, naomba mfanye kazi. Habari ya Yesu anarudi lini hakuna anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia kiroho tusihame, bado tuko ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi kwa bidii. Anawaambia jamani, nimesikia kwamba kati yenu kuna watu wanaokwenda bila utaratibu. Sasa nataka nikwambie, hebu chunguza mienendo yako. Inawezekana kuna mtu ambaye yuko katikati yetu anaenenda kwa namna isiyokuwa ya utaratibu. Mungu ana akili kichwani, tukae na fedha mfukoni.